Tumechoka kulia. Huu sio wakati wa watoto wa Mungu kulia. No, thank you. No, no, no. No, no, no. Hamna. Sio wakati wa kuombaomba pesa. Sio wakati wa kulialia mavazi. No, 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 no. Hapana. Ni wakati wa kuishi baraka. Baraka ziko wapi ndani ya kanisa? Kuna mahali tunakosea. Swala la gari haitakiwi liwe hitaji. Swala la fedha haitakiwi iwe hitaji. Ni haki yako. Biblia inasema fedha na dhahabu ni vya nani? Na Mungu si ni baba yetu? Kwani tunateseka? Tunakosea mahala. Baba amesema Mungu atashughulikia kila udhaifu wako leo. Simesikia? Mimi unakuaga na wewe jifunze kuwa makini kama mimi. Baba anaposimama ni nabii, anapotamka kile kitu kinatimilika. Amesema Yesu leo. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Umeimba nyimbo nzuri leo. Mkofi tena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Sina jina jingine. Hatuna jina jingine. Ili jina la Yesu linalosimama na sisi hapa litakutoa kwenye kifungo chochote. Lakini lazima nikwambie ukweli, kuna mahali tunakosea. Kuna mahali tunakosea, hamna. Biblia imesema Isaya 34 nafikiri 16 nasema mkasome katika Torati ya Mungu hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa nini umkose mwenzako? Si ni Biblia? Hakuna hata. It's just a mandatory language from God. Ni neno, ni sentensi ya kimamlaka. Hakuna, hakuna na hakuna. Haleluya. Nimesikia hasira na uchungu. Wewe tunakuombe, unaombewa kwa kila leo. Miaka yote kifungo kile kile. Piga piga, pindua pindua, vunja vunja. Kumbe hatuvunji, sisi tunavunjwa. Jamani, tuambizane, miaka yote vunja pindua. Kila siku napindua, mbona mabadiliko hakuna? Mhubiri anasemaje? Nyoka akiuma asijatumbuizwa, hakuna faida ya kuwepo mtumbuizi. Maana yake nini? Kama ni Mkristo na hakuna mabadiliko ya kuitwa Mkristo, hakuna maana ya kuitwa Mkristo. Nyoka akiuma asijatumbuizwa, hakuna faida ya kuwepo mtumbuizi. Wahenga kama mimi kipindi hiko tulikuwa na mawe ya nyoka, umeelewa? Yule ndo mtumbuizi. Akigongwa na nyoka. Haleluya, wahenga wananielewa. Mzee mwenzangu, makofi na vigele. Hebu nyosha mkono namna hii. Mzee mwenzangu yule anaelewa kale kajiwe kale, na wazee wenzangu wako hapa. Haleluya. Ulikuwa ukiumwa na nyoka unachanjwa kanta jiwe jeusi kama mimi hapa, kitandikwa pale. Sasa yule mtumbuizi amekugonga, halafu hajanyonya ile sumu, hakuna faida ya kuwekwa mtumbuizi. Jamani, tunajazwa, unajazwa na mapepo huko nayo. Kuna mahali tunafanya nini? Unapenda niseme wewe ni wa thamani katika jina la Yesu. Wewe ni wa thamani katika jina la Yesu. Unahisi nasema uongo? Biblia nasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, mimi Mungu nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nataka nitangaze kuna aliyetolewa kabla ya watu kutolewa, naye ni Yesu aliyetangazwa na mtumishi wa Mungu hapa. Huyu Yesu atainua maisha yako. Sikia, alijitoa akateseka kwa ajili yako. Alitumia gharama kubwa we kuwa hapo ulipofika. Hata ruhusu mchawi apige maisha yako, hata ruhusu kifungo kiendelee kukukalia. Oh, niko na tabiri kwa njia ya neno, utainuliwa. Nasema utainuliwa. Waliokutamka kwa mabaya, time has come, utatamkwa kwa mema. Nasema utatamkwa kwa mema. Tuna yule aliyekubali kunyenyekea.
Kuna yule aliyekubali kufa msalabani, akaiacha enzi yake, akavaa namna ya mtumwa mimi kama wewe, akakubali kutemewa mate, akakubali kukanyagwa, akakubali kuwa kama mbegu, akakubali kutoka kwenye mikono ya mpanzi, akasema sihitaji kukaa kwenye mikono yako, we mpanzi niachie, natakiwa niende kwa huyu dada, niende kwa huyu mama, maana amelia muda mrefu. Alipokuja, Biblia inasema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaburi kamtapika. Niko natangaza kwamba kuna kaburi itamtapika mtu hapa. Aya. Kuna joka itatapika mtu hapa. Kuna kaburi itatapika mtu hapa. Nyota yako itatapikwa. Waliokuinamisha utawainamisha wewe. Waliokusema vibaya watakusema mema. Ai. Kaka. Niko na tabiri juu ya maisha yako. Adui yako anaenda kufa. Adui yako anaenda kufa. Wakati wa kushuhudia ishara na miujiza ya Bwana umefika. Is there anybody in the house tonight? Kuna mtu ndani ya nyumba ya Mungu jioni ya leo? Kuna mtu ndani ya nyumba jioni ya leo? Ninakushangaa wewe unayekuja kanisani mpaka upigiwe simu. Huo muda umeisha, umeisha, umeisha. Endelea kuchelewa. Kuna wengine utaanza kuona wanaendesha vitu vyao. Ay, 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 ay. Huu sio wakati wa kupigiwa simu kanisa la Hosana. Huu sio wakati wa kupigiwa simu. Ni wakati wa kujidhihirisha sawa sawa kama baba alivyosema juzi. Wakati tunapojidhihirisha vizuri kwa Bwana, baraka zinaachiliwa.
Na hakuna mchawi atasogea. Hakuna mchawi atasogea. Wewe uliyeinamishwa leo atainuliwa tena. Wewe uliyekosa furaha utapata furaha leo. Aya. Kuna mtu anapokea unabii huu wa neno. Kuna mtu anapokea unabii huu wa neno.
Nasikia niachie hapa, unasemaje? Nasikia niachie hapa. Simama, simama, simama,